Bana, mambo vipi Tanzania? Junix JR Hesi mwenye Sam na boys zake, matunzo ndo pahala pake. Leo niko on town mwanangu, au sio? Kipande cha Uyole ya Kati, Mbeya, Tanzania. Pindi hewani episode 1 day 1. Pindi linaitwa Baraza la Kitaa. Tuko na wadau, tunabonga story 1 2 3 4 5 6. Alafu kuna na maswali kibao ya kizushi babako, au sio? Lazima kizazi kitulie, lazima kizazi kikae. Swali la leo naenda kuwauliza wadau huko kwamba kupatwa kwa mwezi ni mara moja kwa mwaka. Kupatwa kwa jua ni mara moja kwa mwaka. Je, kupatwa kwa nyota ni mara ngapi kwa mwaka? Hali ya kupatwa kwa nyota inatokea mara ngapi kwa mwaka? Lakini kuna kipozeo chake babako. Lazima watuambie. Panya, kanga, ngala. Yaani panya, kanga, ngala. Neno hilo nililosema walitaja mara tatu mfululizo tena kwa spidi kubwa. Panya, kanga, ngala, au sio? Twenzetu tukasikia majibu yao. Twende, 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 twende. Tuko na wadau hapa wa nguvu, wadau wa nguvu tunafanya nao kweli. Oi, ni aje mzee baba?
Safi, habari yako?
Ile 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 ile.
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Ehe, kwa kutulia babako. Ehe, ile ile.
Fresh black.
Oh, anaona kwa kutulia.
Sana.
Ehe, oh, mwanetu wa nguvu kutoka Matiya TV. Tuko na wadau hapa, nikwambia baraza la kitaa. Kwa tumekaa tunapiga nao story mbili tatu. Mwanetu wa kuitwa nani?
Mimi naitwa Haruni.
Nani?
Haruni, Haruni.
Haruni. Ehe, sasa Haruni mwanetu, ngoja nichague na mwanetu mwingine. Oya, nani hapa anasogea ghafla ghafla chap chap tufanye naye kitu. Na mwanetu wewe hapo mwanangu, naona unywele kama Mondi nini.
Eh.
Mwanangu designer wako nani?
Justini.
Justin.
Maarufu kama Mwani Boy.
Au sio? Mwanangu na designer wako nani? Naona macheni nini, makamba, masaa nini.
Ah, mimi African boy.
African boy.
Eh.
Do, mzee wa Jux eh?
Eh, mnyama.
Ambassador wa Jux.
Kama dawa.
Haina noma, kuitwa nani mwanangu? Mwanangu njoo hapa mwanangu. Tusimame wote, tusimame wote. Kipengele kimetulia au sio?
Mm.
Oya mwanangu, mimi nina swali, au sio?
Sawa.
Nataka tujadili hapa, nataka tuchangamshe ubongo. Au hili swali pasua kichwa babako.
Ah.
Sawa.
Au wenyewe wanasema chemsha bongo. Au sio?
Kama kaa.
Sawa.
Nadhani wote mnalisikiliza swali, si ndio?
Eh.
Wanasema hivi, kupatwa kwa mwezi hutokea mara moja kwa mwaka.
Mm.
Kupatwa kwa jua hutokea mara moja kwa mwaka. Je, kupatwa kwa nyota inatokea mara ngapi kwa mwaka?
Da, mimi mwanangu unavyojua ni mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka kupatwa kwa nyota.
Eh. Eh.
Umetisha. Hilo jibu lake, Mara mbili kwa mwaka kupatwa kwa nyota.
Mara mbili kwa mwaka. Ndio.
Hivi mwezi wa ngapi na mwezi wa ngapi pale? Maana ninavyojua kuna miezi ya saba saba hivi nane. Wewe mara ngapi, mwezi upi na upi mwezi nane?
Wa sita na wa 12.
Do, umetisha kinoma.
Yes.
Oya mwanetu kashatujibu wa kwanza kwamba ni mwezi wa sita hivi na wangapi?
Wa 12.
Wa 12. Mwanangu nataka utaje neno hili nitakalokutajia.
Sawa sawa.
Unarudia mara tatu haraka haraka.
Sawa sawa.
Mfano kama nikisema baba, unasema baba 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 baba, unarudia mara tatu.
Sawa sawa.
Au sio?
Sawa sawa.
Nasema mara moja sirudii tena, alafu tunaenda pamoja.
Sawa sawa.
Wanetu wengine tunasikia, au sio?
Eh, ah.
Akishindwa tunarudia.
Sawa.
Tunafanya wengine, au sio?
Eh.
Haya. Neno hili hapa, panya kanga ngala, rudia mara tatu. Mwanangu njoo. Unatutajia mara tatu.
Mm.
Au sio?
Ah, sana.
Haya, twenzetu.
Panya kana kanga ngalo, panya kanga ngalo, panya kanga ngalo.
Ah, umezingua babako, umezingua. So mbaya pia umetisha mwana kwetu.
Eh. Eh, ah, unajua.
Segment ilikuwa fupi kiivo mwanangu. Junix JR nyuma ya kamera Mgala Inc. Tunaenda kijiwe kingine. Tulia kwa TV yako, usichomoke, au sio? Kizazi kinatulia. Mtazamaji wa Matiya TV, Guu la Kitaa, Baraza la Kitaa, tunaendelea endelea hivi. Tunapiga stori na wana, tunapiga stori na wahuni. Panya kanga ngala. Au sio? Naje mwanetu?
Sana mwanangu, sana mkali sana boy.
Kama kawaida, kwa kutulia.
Kama dawa.
Wa kuitwa nani mani?
Wa kuitwa God Music K God Sanga.
Ah, naona uko kwenye goli lako ni.
Kama kawaida mwanangu, nipo jala, nipo ofisini mzee baba.
Uko ofisini. Imetulia hiyo babako.
Kama dawa.
Mwanangu mimi nina swali.
Ndio, ndio.
Mwanangu nitajie neno hili hapa mara tatu mfululizo.
Ndio.
Panya kanga ngala, lirudia mara tatu.
Panya panya nga panya
Kanga ngala. Twenzetu panya kanga ngala mara tatu unarudia.
panya kanga ngala, panya kanga ngala, panya kanga ngala.
Spidi ndogo, rudia, turudie. Twenzetu panya kanga ngala, panya kanga ngala.
Ah, babu nimeshindwa, ngoja niwawaishe.
Aina ndio mawaishe mwana wa kwetu.
Sana babu, sana.
Umetisha mwanangu, tulikuwa na mzee wetu hapa. Tunaendelea endelea hivi, tuko kitaa cha Uyole ya Kati. Nimefika kwa wadau wangu wa nguvu. Oi, ni aje mzee baba? Kama kawaida, kwa kutulia. Naona kijiwe kimetulia. Kizazi imara.
Kama kawa.
Au sio? Kuna kitu kimoja nataka tumuulize mdau hapa kwamba unaweza ukanitajia haya maneno mara tatu mfululizo haraka haraka, yani kwa sekunde mbili tatu hivi leo limeisha kwa mara tatu. Panya kanga ngala, unanitajia mara tatu haraka haraka. Panya kanga ngala, panya kanga ngala, panya kanga ngala. Wenzetu, eh?
Aha.
Panya ngalawa, panya kalao au
Oh, noma kweli. Hem, turudie eh.
sasa nitafutie nini nyingine bwana.
Panya.
Sasa magumu hilo.
Twenzetu mwanetu njoo, mwanetu njoo. Nitajie ili hapa.
Neno gani?
Panya kanga ngala. Unalirudia mara tatu chap chap.
Panyi kanga ngala. Panyi kanga ngala. Panyi kanga ngala.
Bana mwanetu katuambia panyi kanji whatever hivyo hivyo mwanetu. Baraza la kitaa. Tuko na wadau hapa nini? Jioni fulani tulivu nini? Naje mkubwa. Mzee wangu shikamoo kwanza. Pole na majukumu. Wakubwa. Naona mnadumisha utamaduni wa Mwalimu Nyerere. Au sio? Nataka tupige story hapa. Bana mtazamaji wa Matiya TV, tuko na wadau hapa. Wanatengeneza mambo. Hii inaitwa bao. Ukisikia bao OG sasa ndio hilo ambalo unalicheki hapo mtazamaji wa Matiya TV. Kuna neno nataka nikutajie alafu unalirudia mara tatu mfululizo. Yaani chap chap tu. Kwa mfano nikisema baba, nasema baba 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 baba. Yaani chap chap, si ndio? Panya kanga ngala. Twenzetu.
Panya nganga ngala. Panya nganga ngala. Panya nganga ngala.
Katisha mwanangu. Twenzetu panya kanga ngala.
Panya kanga mbala. Panya kanga mbala. Kanya paka ngala.
Do, katisha kinoma. Ngoja tumalize na mzee wetu, show iwe ya kibabe tumemaliza hivyo. Mzee wangu heshima yako kwanza.
Mwingine huyu hapa.
Vijana wamesema hawajui elimu ya nyota. Kwani tukio la kupatwa kwa nyota mara ngapi kwa mwaka? Unajua eh? Labda huenda mzee wangu kwa unafahamu.
Najua kwamba labda sifahamu kwanza. Mimi najua ni mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Na mwezi wa 7 kupatwa kwa nyota.
Ndio.
Sawa, umetisha mzee wangu. Tuanze tupanya kanga ngala mara tatu mfululizo chap chap.
Panya kanga ngala, panya pamba, panga ngala, panya kanga ngala.
Katisha kinoma noma. Bana Junix JR ana fly sana na show. Niko na wadau kama hivi. Mgala Inki nionyeshe wadau hapo wa nguvu.
Mwingine huyu hapa.
Tunafanya bonge moja la show. Yuko wapi mwingine?
Mzee wetu muulize panya kanga ngala.
Mzee wangu kwema.
Kwema ndugu yangu.
Heshima yako kwanza.
Aisa, naomba niseme salama.
Huyu ndio mwenyekiti
Salama kabisa.
Safi kabisa.
hapa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Miezi miwili ya Januari ipoje? Unajua miezi miwili ya Januari inaisha hii.
Ni migumu ndugu yangu. Hiyo yani kwa sisi wazazi tunatingwa na mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunaona tunaingia Februari. Kwa hiyo hii miezi miwili ilikuwa migumu sana ya Januari.
Hii miezi sana sana sana.
Da, katisha kinoma noma. Bana, namaliza na mzee wangu wa nguvu kutoka Uyole ya Kati. Hii ni Matiya TV. Show kubwa episode 1, pindi namba 1, wadau wamefungua. Ngoma inaitwa Baraza la Kitaa. Wenzetu kule tukamalize kabisa. Hivyo babako. Ya. Unajua mambo ya kula muhimu sana. Mambo ya kula muhimu sana. Matiya TV tumekuja hapa kwenye kijiwe cha mwamba. Ni aje mwanetu? Kwa kutulia.
Kwa kutulia kabisa.
Kwa kuitwa nani?
Mtanga bwana Mtanga.
Mtanga.
Ndio.
Mwanangu amekaa kama mtanga mtanga hapa. Mwanangu hapa ndo anakufahamu hivyo kama Mtanga. Kupatwa kwa jua inatokea mara moja kwa mwaka. Ushanielewa? Mara moja kwa mwaka. Lakini pia kupatwa kwa mwezi na yenyewe inatokea mara moja kwa mwaka. Lakini pia kuna issue ya kupatwa kwa nyota. Hii inatokea mara ngapi kwa mwaka?
Mara moja tu.
Na yenyewe mara moja.
Ndio.
Mwezi wa ngapi? Maanake tunajua kwa jua inaweza katokea Septemba, afu kwa mwezi inaweza katokea Machi hivi kwa nyota.
Bye bwana, nimesahau kidogo.
Ila ni mara moja. Umetisha mwanangu. Mwanangu njoo nikupe swali moja la nguvu. Chef Kuka mwingine huyu hapa. Mwanangu akuitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Mnyama.
Selemani Mnyama. Wanakufahamu kama Selemani Mnyama.
Mimi bado hawajanifahamu kati kwa sababu mgeni.
Mgeni ya maeneo.
Mgeni maeneo.
Mwanangu mimi nina neno langu. Nataka ulirudie mara tatu chap chap. Mfano nikisema mama, unasema mama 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 mama, yani chap chap, si ndio? Panya kanga ngala. Turudie mara tatu.
Panya kanga ngalao. Panya kanga ngalao.
Haraka haraka.
Panya kangalao. Panya kangalao. Panya kangalao. Panya kangalao. Panya kangalao.
Panya kangalao. Dangote baba lao. Ha, umetisha kinoma babako. Oya, haina noma uni. Oya Mgala Inki, twenzetu tukamalize show kibabe, kibabiloni. Tunamaliza show kama hivyo. Wadau msiondoke wadau. Wadau msiamshe. Wadau msiamshe. Ehe. Oye, ni aje mbaba? Kama kawaida. Pole na kazi kwanza.
Asante.
Wakuitwa nani maeneo haya?
Zawadi.
Sawa?
Zawadi.
Zawadi.
Yeah.
Pole na kazi mkubwa. Haina noma. Ni aje mwanetu kama kawaida.
Kama ile mwana.
Wakuitwa nani mani?
Naitwa Gidi mwanangu.
Gidi.
Yeah.
Haina noma mwanangu. Oi oi oi. Naona kutulia kwa kijiwe.
Sana sana.
Wakuitwa nani mzee?
Edson Sanga.
Midson?
Edson Sanga.
Hedson Sanga.
Au Raja Taku.
Raja Takur. Bana tumemkuta muhindi hapa.
Wa Uyole ya Kati. Mwanangu, kupatwa kwa jua tunafahamu ni mara moja kwa mwaka. Shaelewa? Sio issue tunaifahamu. Lakini pia kupatwa kwa mwezi na yenyewe pia inatokea mara moja kwa mwaka. Si ndio? Ehe, lakini pia kuna issue ya kupatwa kwa nyota na yenyewe inatokea mara ngapi kwa mwaka? Ndio hilo ndio jibu ambalo tunataka leo. Tuchekeche, njoo nalo, njoo kwanza mwanangu, umepiga maglasi makubwa. Tuanze na baba lao kama Jux hapa. Niambie mara ngapi kwa mwaka?
Mimi ninachoamini kwamba unapoongelea kupatwa kwa jua, jua ni moja ya nyota. Umeshanipata? Kwa bado ni swali lile lile tu. Kwa maana hiyo nikiwa na maana ipi kwamba kupatwa kwa nyota napo itakuwa mara moja tu vile vile kama jua tu linavyopatwa, maana ni moja ya nyota.
Kwa hiyo inatokea mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka ndio ninachoamini. Kama jua inapatwa mara moja kwa mwaka, basi na nyota itakuwa hivyo.
Njoo babako, njoo njoo njoo. Njoo njoo. Oya mgala hiki twenzetu mwanangu tudili na mwamba.
Na kikozi.
Ah, kikozi mzee baba. Ah, kwa hiyo turudi kwa twenzetu bwana, panya kanga ngala chap chap mara tatu.
Kwa kamanangu basi.
Au sio? Tumalize kabisa.
Panya kangala, kazi panya kangala.
Ehe.
Mnacheka wadau.
Mmeshindwa kujibu unajua eh. Mwanetu kaweza, twenzetu. Achana nao ehe.
Panya kanya panya.
Nilikuwa na wanangu wa nguvu kutoka Uyole ya Kati hapa. Hebu ngoja tukawasikize na wamama wauza nao wanatuambia kitu gani. Twenzetu Mgala Inki. Naona wamama wananikimbia. Wamama wananikimbia hapa. Lazima tuulize tupate majibu. Bana, baraza la kitaa leo hii tuko barazani, mboga zinachambuliwa, tunapiga story na mama zetu hapa. Lazima watusaidie tupate majibu, au sio? Mama, kuna swala ambalo nataka tuulizane hapa kwamba kuna issue ya kutokea kupatwa kwa mwezi, ambayo hii kupatwa kwa mwezi inatokea mara moja kwa mwaka kwa kipindi fulani, lakini pia kuna issue ya kupatwa kwa jua na yenyewe pia inatokea mara moja kwa mwaka. Je, kuna issue imekuja ya kupatwa kwa nyota, hii inatokea mara ngapi kwa mwaka mama?
Kwa mwaka ni baadhi ya miaka, sio kwa mwaka, sio kila mwaka. Ni baadhi ya miaka yani.
Kupatwa kwa nyota. Okay. Mama hapa labda tusaidie jibu.
Inaweza ikatokea baada ya miaka 5 hivi kwa mwaka.
Okay. Nina swali la mwisho naomba unisaidie. Kuna neno nitakutajia. Nataka ulirudie mara tatu mfululizo, yani chap chap. Kwa mfano nikisema sema mama, unairudia mama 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 mara tatu mfululizo. Neno lenyewe ni hili hapa. Sema panya kanga ngala chap chap mara tatu.
Panya kanga ngala.
Aha. Twenzetu.
Panya kala kangala, panya kala kangala, panya kala kangala. Tayari.
Wengine wanasema panya baba lao. Haina noma, panya baba lao vile vile. Junix JR mbele ya kamera. Hii inaenda kumaliza kabisa. Mgala Inc. On point nyuma ya kamera. Twenzetu. Tuko na mwanetu, ni aje mwanangu?
Bwana kama kawa.
Wa kuitwa nani?
Bwana mimi naitwa Clinton David Makaza. Hii ndio jina langu. Academic name tunaita.
Na hapa kitaa hiki nini wanakufahamu kama nani? Si unajua MKA lazima.
MKA bwana, hapo ukija ukiulizia tu Bisho unanipata. Ila bahati nzuri au bahati mbaya Bisho nishaacha kidogo, nimewachoa wadogo zangu kama kwa mimi mtu mzima kidogo.
Naona mapanki nini majuksi Au sio?
Kawaida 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 mzee. Yaani kawaida sana mzee. Kiostazi.
Haina noma. Sasa Bisho mwanangu, mimi nina swali la kizushi nataka tubonge nalo hapa. Mwanangu, kuna issue ya kupatwa kwa jua kama tunavyojua. Lakini pia kuna issue ya kupatwa kwa mwezi, kuna issue ya kupatwa kwa nyota. Sasa nitaka nijue hii kupatwa kwa nyota inatokea mara ngapi kwa mwaka? Kwa sababu kwa mwezi inatokea mara moja, kwa jua mara moja. Je, kwa mwezi, I mean kwa hii kupatwa kwa nyota inatokea mara ngapi kwa mwaka?
Kwa mimi kwa usomi wangu ndugu yangu kidogo na mimi nimesoma, hakuna kupatwa kwa nyota duniani. Kuna kupatwa kwa jua na kuna kupatwa kwa mwezi. Sasa hii kwa nyota kwangu imekuwa ngeni ndugu yangu, labda sijajua Yaani kwangu ni mpya kabisa.
Mpya kabisa. Kuna mwamba katuambia miezi miwili hivi wa saba na wangapi?
Huyo akakuzingua mzee. Hakuna kupatwa kwa nyota. Kuna kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi.
Katisha Bisho mwanangu. Hasa mwanangu namaliza na hili. Kuna neno nakutajia nataka unitajie mara tatu haraka haraka. Mfano nikisema Bisho unasema Bisho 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 Bisho. Yaani unarudia mara tatu chap chap, au sio?
Hamna noma, hamna noma.
Twenzetu hili hapa. Panya kanga ngala chap chap.
Panya kanga ngala.
Twenzetu haraka haraka mara tatu.
Panya kanga ngala, panya kanga ngala, panya kanga ngala.
Huyu mwanangu katisha mwanangu. Umetisha kinoma noma. Eh bana, baraza la kitaa tumeua na mwamba leo. Nafunga show hii. Haina noma mzazi.
Hamna noma engineer.
Poa poa.
Pamoja sana.
Haina noma. Kijiwe kimetulia. Naje mwanangu?
Kama kama.
Kwa kutulia.
Kama kama.
Kwa kuitwa Junior.
Junior. Junior JR.
Junix JR, Junior JR.
Kid the Great.
Kida the Great. Au sio?
Yeah.
Wa mwanangu, tulikuwa na swali hapa leo. Bro yuko wapi?
Bro ametoka ameenda kuchukua kadi ya NMB mara moja.
Au sio?
Ndio.
Mwanangu tusaidie ili hapa neno unalitaja mara tatu chap chap. Yaani nikikwambia sema JR ni JR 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 mara tatu chap chap, au sio?
Naam.
Panya kanga ngala mara tatu twenzetu.
Rudia tena.
Panya kanga ngala twenzetu.
Panya kanga ngala, panya kanga.
Ah, usipumzike. Twenzetu chap chap kama mimi. Panya kanga ngala, panya kanga ngala, panya kanga ngala twenzetu eh?
Panya kanga ngala, panya kanga ngala, panya kanga ngala.
Bana, wengi wametuambia panya baba lao, au sio? E bana, hii show naimaliza kama hivi. Nilikuwa na mwanangu JR hapa, tumezunguka kwa mtaa, tumetembea kote, lakini show inakuja kuishia hapa kwenye kijiwe cha Kida JR, lakini pia nani wa kuitwa jamaa?
Rozaki.
Kijiwe cha Rozaki. Tumekuja kumaliza show mpango mzima, episode 1, kipindi cha kwanza kimekuja kubariki hapa. Bless sana, kizazi kimetulia. Junix JR mbele ya kamera, nyuma ya kamera show nzima imetembea na mwanetu wa nguvu Mgala Inc, au sio? Ehe, show kubwa inatoka Matiya TV. Kama ni mara ya kwanza unacheki Matiya TV, fanya hapo chini kama una subscribe, kuna kengele hapo mbele itakuja, fanya kuigonga ili upate notification nyingi zaidi, au sio? Lakini pia tupa comment yako hapo chini utuambie, je, yeah, kupatwa kwa nyota kunatokea mara ngapi kwa mwaka, au sio? Tumesikiliza majibu na wewe umeyacheki majibu. Junix JR namaliza kama hivyo babako, naingia kuchagua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.